Inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Hivi karibuni nilikupostia taarifa ya Mtanzania mwenzetu ambaye alifariki ghafla hapa Marekani kwa kuanguka kazini, na imepita kama mwezi mmoja sasa kasoro toka taarifa hii imetokea, lakini tunashukuru kwamba sasa siku ya jana Mtanzania mwenzetu ameweza kufikishwa Dar es Salaam na kuweza kupumzishwa kwenye nyumba yake ya milele. Naendelea kusema kwamba anatoa shukrani zangu kwa Watanzania wote ambao tuko hapa Marekani na ambao tumeshiriki kabisa vikamilifu kuhakikisha kwamba tunachangia safari ya ndugu yetu kurudi Tanzania. Lakini nitoe pole sana kwa ndugu jamaa na marafiki wa Hamidu Rubawa huko Tanzania. Na jambo la msingi ni kwamba hizi ni video kadhaa fupi fupi zinazoonyesha update baada ya mwili kufika Dar es Salaam, lakini pia kuna kipande kifupi hapo mwisho ambapo nitakuachia usikilize audio na video baada ya mwili kufika nyumbani kwao hapo Mwananyamala. Mimi naitwa ArrivalTv, mwana kwetu. Asante kwa kusubscribe, like, comment na kushare. Endelea kuwa karibu na channel hii. Hii ni channel rafiki kwa ajili ya wasafiri, lakini pia na watu mbalimbali ambao wanaishi katika nchi za nje. So nimeona leo nikupatie update kidogo kwa sababu watu wamekuwa wanauliza nini kimeendelea juu ya ndugu yetu toka nilivyopost ile taarifa ya kutokea kwa kifo chake hapa Marekani. Hatujapata update nyingine yoyote. Kwa hiyo hiyo ni video unayoiona hapo ni Watanzania wakiwa wanamsubiri ndugu yetu hapo airport Dar es Salaam, na walikuwa wanatupa update kidogo sisi ambao tuko huku Marekani. Na kwa hiyo hapo walikuwa wanamsubiri, mwili ulikuwa unasubiriwa kuweza kuwasili Dar es Salaam Tanzania. So hizo ndio picha unazoziona, ni picha za simanzi kusema ukweli, kwa sababu ndugu yetu Hamidu alikuwa Marekani kwa ajili ya kuendelea na harakati za kawaida za kutafuta maisha na ku make sure kwamba anachapa kazi, ni mchapa kazi, mtu ambaye amepambana huku na kule katika mataifa mbalimbali. Kumbuka hapo mwanzo nilisema huyu ni mwanadiaspora mzoefu kwa sababu ameishi kwenye nchi tofauti tofauti pia. So lengo la video ya leo ni kukupa tu update ya nini kilitokea, nini kiliendelea, kwa sababu watu wengi walikuwa wanajiuliza mbona kimya, hatujui kilichoendelea. Of course ni kwamba kuna process ndefu kidogo mtu anapofia ughaibuni mpaka kupata vibali vya kuweza kusafirisha mwili kuweza kufika nyumbani, na ndio maana umeona kidogo kumekuwa na delay ambayo imeweza kufanyika. Lakini cha msingi sana ni nini? Tunamshukuru Mungu juu ya umoja wa Tanzania ambao wameweza kusimama na ndugu yetu na kumake sure kwamba tumechanga fedha ambazo zilikuwa zinatakiwa. Zilikuwa ni fedha nyingi, lakini Mungu alitusaidia na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Na kuachia kidogo hiyo video uweze kuona matukio yanayotokea hapo. Ni nyumbani, bila shaka ni sehemu ambapo msiba ulikuwa unafanyika kwao huko Dar es Salaam. Mwananyamala, tusikie kidogo.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la